Wanatongoza mashemeji, wakilewa wanatongoza mashemeji. Wako wengine wanangu, Wako wanangu kina Dulla Makabila,
Mfano sijasikia hapo bado. Bado sijasikia mfano. Wasanii hapo naona. Mabantu.
wadogo zangu Mabantu. Kutokuwepo Ruge ndo kumesababisha haya mambo ya mziki kidogo kuonekana kama unapwaya mpaka ufanye kiki, si ndio? Alikuwa adili na watu wanaofanya kiki. Ruge alikuwa anaangalia watu wanaofanya mziki, wanaoleta content za kweli, yeye ndo anadili nao hao. Mfano Babu Tale ameongea juzi. Kwanza tunaonekana sio wenyewe hatujielewi, tunapinzana kwamba mimi namtetea Marioo. Ile nyimbo haina matusi. Yeye ameimba wangu moyo unauminya, mami nawe unauminya, mama Amina. Mimi sijaweka neno la pili lolote, wewe utachagua unaitikiaje? Si umenielewa? Yaani ukienda ukaniambia wimbo nimetukana, nitakuuliza nimetukana wapi?
Sami, na waje?
Sawa sawa, mambo vipi?
Cool.
Niko fresh kabisa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Na sisi hata muonekano mbadilika, ndevu nyingi.
Uzee labda nazeeka.
Au ndio wale tulioimba kupenda kitonga, umeona vitu fulani hivi ukivifuga mama mjini watavipenda.
Lazima nijitofautishe na watoto. Yaani kwamba mimi siwezi kufanana na mtoto wangu. Mtoto wangu yani awe kidevu cheupe na mimi niwe kidevu cheupe. Hatuwezi kufanana.
Kuhusiana na track mpya ambayo umeiachia, sio kwa nafikiri imetoka jana eh?
Yeah, track imetoka jana na actually track haijatoka. Actually track ilitakiwa kutoka miezi miwili nyuma. Lakini kuna changamoto nilizipitia na ni changamoto ambazo zikapelekea ile ngoma ishindwe kutoka. Kwa hiyo yeah, ukiangalia ukicheki ile ngoma YouTube utaona imeuploadiwa miezi mitatu nyuma. Imeuploadiwa miezi mitatu nyuma na tuliblock baada ya kupata changamoto fulani hivi. Kwa hiyo ikawa haionekani. Kwa watu wachache ambao waliview ndo wakabaki wale wale. Review tu watu kama 100 pale pale, nikawapigia simu watu wanaoshikilia hizo account zangu wa block. Nilikuwa nipo kwenye matatizo kidogo. So baadaye nikagundua ile nyimbo tayari imeshaenda, kuna baadhi ya watu walidownload, kwa hiyo mtaani walikuwa washaichukua tayari. Mtaani ipo inalia. Kuna sehemu nikipita kuna wengine wana record wananitumia, bwana tunasikia hii ngoma mbona hatuijui ni mpya. Kwa hiyo baadaye nikagundua kuna haja ya kuitoa sasa official. So jana nikaona bora niitoe tu official, lakini kuna project nyingi nyingine zinakuja. Yeah, kwa hiyo yeah, ni hivyo.
Okay. Kuna mambo mengi sana umezungumzia katika ile ngoma na kuna mengine tukirelate uliyazungumza hivi karibuni. Kuna issue kama ya kurogana, mambo ya uchawi, na kama miezi miwili iliyopita nyuma uliposti Instagram kuhusiana na ulitumiwa taarifa na rafiki yako kwamba kuna mtu yuko kwa mganga amemention jina lako anataka kukoroga. Ni kitu ambacho kipekee ambako kaandika.
Yeah, nyimbo nimeongelea vitu vingi sana, vitu ambavyo viko kwenye jamii, lakini vitu vingine ambavyo mimi labda vinanihusu kwa namna moja au nyingine. Umeona, kwa mfano inasema unapenda kitonga. Shuhudia vijana wengi wanapenda mseleleko na wengi wanajikuta wanaingia katika maisha fulani ambayo yanawakosti kwa sababu ya kupenda mseleleko. Umeona, kuna mstari unasema mtoto wa kiume kupaka mkorogo. Tunawashuhudia wengi wakina Dulla Makabila,
Kuna wasanii hapo naona. Mabantu.
wadogo zangu Mabantu. Kuna rais mwenyewe Nyosha Sadat.
Nyoshe Sadat.
Sema mimi nampenda rais, yuko proud na mkorogo. Umenielewa? Ya, kwa hiyo nimezungumza vitu vingi, nimezungumza watu ambao wanalewa, wanatongoza mashemeji, wakilewa wanatongoza mashemeji. Wako wengine wanangu, Wako wanangu wengi tu wa karibu.
Mfano sijasikia hapo bado. Bado sijasikia mfano. Nani?
Wanangu wengi wa karibu. Unaona? Ya, kwa hiyo nimezungumzia vitu vingi, nimezungumza sehemu, nimesema sehemu ukiniroga utanionea bure, usinifanye msukuli. Yeah, ina relate na story ambayo nilishaizungumza nafikiri mara kadhaa. Mimi siamini katika ushirikina na siamini kama mimi narogwa, lakini ni kitu ambacho nilikisikia au nilikishuhudia kutoka kwa mtu ambaye namwamini. Yani chanzo cha habari ni chanzo ambacho nakiamini. Yani wahusika walikutwa sehemu wakarekodiwa, lakini kwenye mazungumzo yao mimi wamenimention mimi na watu wengine na wasanii wengine na watangazaji. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kiko kwenye ushahidi. Umeona? Kwa hiyo mimi I was trying kusema jamani, hebu tusiamini kwenye hayo mambo, tufanye kazi. But I believe kwamba mimi ni Mungu ndo ananifanya nifike hapa, kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza kunifanya chochote kupitia ushirikina. So nimezungumza mambo mengi sana, nimezungumza mstari mwingine unasema tumechati kidogo umeshaanza kuniita baby. Unajua kuna hizo siku hizi unachat na mtu kidogo anaanza baby, mara kesho kibomu, mara nini. Si umeelewa, mtoto wako anaumwa.
Nataka kusuka.
Si yani unajua ile, umeelewa? Kuna maboss lady wa uongo nimewazungumzia, wanagongea mawigi, Umenielewa eh? Yes, kwa nimezungumza vitu vingi sana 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 kwenye ile nyimbo. Ukisikiliza ni content ambazo zote zipo kwenye jamii na nyingine ni content ambazo ziko kwenye cycle yangu. Yeah.
Ila kuna kundi la wasanii ambao na kubwa tu ambao wanaenda kwa mganga, au ushasikia wameenda kwa mganga?
Na sitaki kuiprove hiyo, kwa sababu ili ni prove hiyo maana yake mimi pia nashiriki. Niliweza kulizungumzia lile kwa sababu lilikuja kwangu likiwa na ushahidi. Si umenielewa? Lakini siamini katika hivyo vitu. Kwa hiyo sitaki kuiprove hiyo. Kama kuna mtu anafanya na anamsaidia, mwache afanye. Kama anafanya na anamsaidia, mwache afanye, kwa sababu haya maisha huwezi kumwekea mtu principles za aishi vipi. Kila mtu ana karakta yake, kila mtu ana jinsi ambavyo amekuzwa kutokea mtoto, na kila watu kwenye familia zao wana mambo yao, sio umenielewa? Kwa hiyo ile misingi ambayo yeye amejiwekea ni kama kwake ina faida, iache iwe na faida. Tusicomplicate mambo kwanza kuhoji kwa nini huyu anafanya hivi, kwa nini huyu anaroga, kwa nini huyu anajifanya mtu wa Mungu. Tusicomplicate, kila mtu aishi maisha yake.
Ukiachana na uchawi huo, lakini kuna ule uchawi wa roho kwamba huyu msanii kaachia ngoma yake mpya sio poa, nenda nalipia East Africa Radio 300,000, lakini hawagongi ngoma. Kuna mtu yote ashaye kukunja namna hiyo, uchawi namna hiyo?
Siamini, ingawa nishai kuambiwa kitu kama hicho, nishai kuambiwa, lakini mimi siamini kama inawezekana, kwa sababu nyimbo nzuri ni nyimbo nzuri tu. Yaani nyimbo nzuri itaenda tu. Mimi binafsi nina nyimbo ambazo nimezitoa kwenye mazingira ambayo, yani kwa mfano nyimbo kama So Fine ambayo nimeimba na Chemical, ile nyimbo haikuwa official kabisa wakati natoka, ilikuwa kama ni bonus track, na sikuifanyia interviews wala nini mwanzoni wakati natoka, lakini ilivyotoka ile nyimbo yenyewe tu automatic impact yake ikawa kubwa, unapigiwa simu za interviews nini hivyo na hivyo. Kwa hiyo mtu kuzuia kazi, yani kuzuia kazi, sidhani kama atapunguza spidi, lakini hawezi kuzuia, ila itapokuja kubust itamfanya mwenyewe ajione ni mjinga. Sio, umenielewa? Tunaona tunapitia changamoto nyingi za kuzuiwa wakati tunataka kutoka. Hata mimi wakati nataka kutoka kulikuwa na vigingi vingi sana, lakini ikafanya tu pu. Kwa hiyo mimi nafikiri kila mtu ana bahati yake, kila mtu ana nafasi yake kwenye maisha ambayo Mungu amempangia. Kwa hiyo acha vitu vifanyike, viende. Wewe ukienda kuzuia, utazuia leo, utazuia kesho, utachoka. Utakuwa unazuia, unalipa hela kila siku, tutakuwa unazuia watu wangapi sasa? Sababu inabidi uzuie karibia labda nusu ya waimba muziki ili wewe uweze kuendelea kufanya vitu vyako. Utafika muda utachoka. Muda utapofika umechoka ni muda ambao sasa wenzako watashine. Na kumbuka hakunaga siri ya watu wawili. Hakuna siri ya watu wawili. Kama ulikuwa unafanya vitu, kuna siku vitazungumzwa na kukiwa na ushahidi. Yaani elewa tu hivyo, kuna siku vitazungumzwa kukiwa na ushahidi. Mwisho siku utakuja kujikuta unashusha ile heshima ambayo umeijenga kwa muda mrefu.
Kukosekana kwa mtu kama Ruge katika industry ya muziki, unahisi ndio maana yanaendelea haya, yanaendelea kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye ana power, anaweza kukutana mpaka na rais wakajadili kuhusiana na muziki wa Bongo Flava. Je, kukosekana kwake inapelekea wasanii kwa katika situation ya sasa hivi mambo kama ya kiki, majina makubwa Instagram na mifukoni nothing?
Changamoto ya mziki wa Tanzania, sio mziki tu. Changamoto ya kibiashara Tanzania ni changamoto ambayo ni kama ugonjwa. Unajua, mi nashukuru Mungu, kabla ya mambo ya mziki nimetembea tembea kidogo duniani sana. Mifumo ya wenzetu ya kibiashara, tuache tu mziki, mifumo tu ya kibiashara hailandani na mifumo ya kibiashara ya Tanzania. Ukimchukua mtu wote kuja kufanya biashara Tanzania kutoka nchi tofauti tofauti huko Europe, labda America na Asia, akija hapa lazima itamsumbua. Sisi tuna mifumo tofauti sana. Yaani nafikiri tunafanya tu vitu kibahati bahati. Kwa hiyo hizi lawama za mziki kukosa nguvu, watu sijui mpaka wafanye kiki, watu sijui nini, ni mfumo tu ambao sisi tunahisi ni mfumo sahihi, lakini sio mfumo sahihi kwenye biashara. Sio, umenielewa? Kuna vitu vinafanyika kwa wenzetu Nyamwezini, ile ni lifestyle yao, ni lifestyle yao, yani ndio wanaishi maisha yao, sio, umenielewa? Sasa sisi tunajaribu kukopi kuileta kwetu na kuitengenezea mazingira hayo ya design hiyo. So okay, turudi kwenye point. Umesema kwamba kutokuwepo Ruge ndio kumesababisha haya mambo ya muziki kidogo kuonekana kama unapwaya mpaka ufanye kiki, si ndio? Mimi nafikiri Ruge alikuwa na mchango wake mkubwa sana kwenye industry. Alikuwa adili na watu wanaofanya kiki. Ruge alikuwa anaangalia watu wanaofanya Muziki, wanaoleta content za kweli, yeye ndo anadili nao hao. Yani ya focus kwenye mambo yako, sijui umeleta makiki sijui nini. So labda tujifunze kwa pamoja, media na wadau wote, kuanza kuangalia watu ambao wana vipaji. Nitakupa mfano mmoja kwa nia nzuri tu, yani kwa nia nzuri, sio kwa nia mbaya. Mfano Babu Tale ameongea juzi. Ukimsikiliza Babu Tale ana point, yani ana point. Lakini sisi hatujaondoka na point ya msingi ya Babu Tale. Tumeondoka na story ya, yani unajua kutokana na haya mabifu yetu manini ya miziki miziki, tumeondoka na ile, umenielewa? Lakini alikuwa na point ya msingi sana. Narudi kwenye mada yangu naotaka kuizungumza. Nataka kuzungumza ni jinsi gani tunapoteza thamani ya mziki kwa ku promote vitu ambavyo havina maana, makikikiki manini nini, kuliko ku promote content yenyewe. Tale alimtolea mfano Kasimu Mganga, akamtolea mfano na Lulu Diva. Ule ni mfano, hakuwa amemaanisha kwamba Lulu Diva hastahili kuwa pale au kupata kile ambacho amekipata, sijui umenielewa, lakini alikuwa anajaribu kulinganisha. Alipima ule uwezo wa Kasimu Mganga. Anatumia nguvu kubwa sana kutengeneza content, mawazo mengi na uwezo wa Kasimu Mganga. Tukubali tukatae, Kasimu Mganga ni mwimbaji, Kasimu Mganga ni mwanamuziki, sijui umenielewa, comparing to na Lulu Diva, sijui umenielewa eh? Kasimu Mganga ukimwangalia unamuona ni content iloshiba. Nishai kutoa mfano mimi. Leo hii tukianza kuangalia numbers za kwenye social media, unaweza kukuta Harmorapa ana numbers kubwa sana, sijui umenielewa eh? Alafu ukaja ukamwangalia P Mawenge ukakuta ana namba za kawaida tu, lakini nani ana content? P Mawenge ana content. Sasa tukiwa tunaviendekeza hivi vitu vya kutengeneza tengeneza makapi, watu watakaa nje, wanataka kuangalia msanii mkubwa hapa Tanzania, labda awe nominated kwenye tuzo au aende akafanye tamasha fulani kubwa. Kwa ina maana watapiki wao, wataamini bwana mkali wao ni huyu Harmorapa. Yaani huyu Harmorapa ndo mkali wao. Kwa hiyo wakipiki Harmorapa afu wakaenda kule wakimwangalia Harmorapa unaona kwa huyu ndio mkali wao hawa kwao. Si umenielewa? Wakati kuna watu wakali wengi sana ambao wanatakiwa kupewa nafasi. Kwa hiyo maana yangu ni nini? Turudi kwenye kuangalia watu ambao wanaweza kuiheshimisha sanaa. Wanaweza kuiheshimisha sanaa. Watu wanaoingia kama wanataka kujifunza, wajifunze na watengenezee mazingira ya kwamba wewe unajifunza na waelewe kwamba wewe unajifunza, kuliko kumwaminisha mtu kwamba wewe uko kwenye hii level. Na hilo swala ndo limefanya mziki kiujumla kama umekuwa mwepesi, kwa sababu kuna watu wengi wanaingia kwenye mziki ambao yani ni ile papa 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 tukafanya titi titi, tumemchukua tumemweka hapa na kamuonekano tu, sio umenielewa, ka trend la kitu fulani, tuna trending na vitu vya kijinga jinga titi, kaenda akawa mkubwa, sio umenielewa? Kwa hiyo hata hawa brothers zetu tunawahisigi sometimes wana stress, hawana stress, anajipima, anajiangalia sasa, hivi kweli mimi na yule tunawekwa katika mzani mmoja mimi na fulani. Kwa hiyo ile inampanikisha. Mwingine hawezi kuhandle, ana panic, anaanza kuropoka. Kwa hiyo mimi nafikiri ni jambo ambalo linatakiwa lifanye na wadau wote, sio wasanii peke yao, wadau wote. Lazima muangalie vitu ambavyo vinaweza kuiheshimisha sanaa. Kwenye ukweli tuache ukweli uende ukweli, si umeelewa? Kwenye ukweli tuache ukweli ufanyaje? Uende, tusimame kwenye ukweli. Sasa okay, mfano Babu Tale alikuwa anasimamia kuongea ukweli, lakini sasa imehama. Babu Tale alikuwa na point, yaani ukichimbua utagundua alikuwa na point. Sasa hata serikali yenyewe inaangalia jambo gani sasa limekwenda viral. Jambo lililokwenda viral ni jambo ambalo kwanza tunaonekana sio wenyewe hatujielewi, tunapinzana. Yaani tunaonekana kumbe wasanii wenyewe nao wenyewe hawajielewi. Si umenielewa? Mwache atoe mawazo yake Babu Tale kama yamekuumiza, lakini angalia haya mawazo, yani usiyachukulie wewe personal, yachukulie ki jumla. Yani in general kwamba kwenye industry ni mawazo chanya. Yani anaweza akawa amekuattack wewe, lakini je, ni mawazo chanya? Kama ni mawazo chanya, yanaweza kukupa thamani hata wewe. Siku nyingine, si unajifunza taratibu. Kuna siku itafika level za hao watu ambao wanasema yeye wanatakiwa kupewa thamani, na wewe utapewa hiyo thamani.
Na itakuwa kubwa zaidi kwa sababu utakuwa umeshajifunza, umeshaelewa. Lakini tukiendelea kuentertain hivi vitu vya ovyo,